Hapa kituo cha polisi zilipokelewa taarifa kutoka kwa mtu ambaye anaitwa Emmanuel Shuma, kijana miaka 24, kwamba amepata ujumbe mfupi kupitia simu kwamba bosi wake, yani mmiliki wa baa ambayo anapofanyia kazi, anaitwa Prosper Piniel ama Lema Sham, ametekwa nyara na hao watu waliomteka ambao hawafahamu wanahitaji pesa kiasi cha milioni 5,300,000 ili waweze kumwachia huru. Sasa kijana huyu baada ya kupata taarifa hiyo alikuja haraka sana kituo cha polisi. Kwa haraka sana ilibidi tuweze kufuatilia. Katika kufuatilia na kufanya upelelezi wa haraka, ndipo tukagundua kwamba hawa wahusika wako wilaya inayoitwa Ngudu. Around saa 7 ya usiku juzi waliweza kufika katika nyumba ya wageni inayoitwa Majani Lodge, ni chumba namba 2, wakamkuta huyu Prosper Piniel ama Lema Sham akiwa amelala ndani ya chumba hicho ya nyumba hiyo ya kulala wageni. Na kitu cha kushangaza, alikuwa yuko peke yake, na hata simu yake ambayo ilikuwa inatuma zile message alikutwa nayo, na ilivyoangaliwa ile simu ikakutwa ina zile ujumbe ambazo zilikuwa zinatumwa kwa ndugu jamaa na marafiki wakisema kwamba wamemteka au wametekwa na wanahitaji pesa kiasi hicho cha milioni 5,300,000. Na hii ujumbe ulikuwa unakwenda kwa wafanyakazi wake na hata marafiki zake ili waweze kutuma pesa kwenye hiyo simu ili kuweza kumuokoa. Na katika upelelezi hata kuuliza wale wahudumu wa guest inayotoa ushirikiano mzuri sana, sema alikuwa na mwenyewe na hakuwa na matatizo yoyote, na alifika pale kwa siku zote hizo akiwa analala pale pale kwenye guest house. Tulimkamata kwa kosa la kwanza kutoa taarifa za uongo, na hivi sasa hivi yuko tunakamilisha upelelezi ili tuweze kumfikisha mahakamani, kwa sababu tukuja kujua kumbe lengo lake ilikuwa kwamba ni alijiteka ili pesa ziweze kutumwa. Akishazipata zile pesa basi ajitoe, alionekana kama ameachiwa. Kumbe nia yake inawezekana ilikuwa anataka kutunisha mfuko wa hiyo baa yake au shida zake ambazo anazijua. Sasa imekuwa tabia, na sio huyo tu, na tumeshapata matukio kama 4 5 aina hiyo, na tukaweza kuwapata wahusika, tukakuta kwamba si kwamba ametekwa bali wanajiteka. Sasa eti kwa nini sasa unafanya kitendo hicho?
Afande, nilikuwa nafanya hivyo kwa lengo la kujipatia tu pesa ili kuongeza kwenye mtaji.
Unasemaje?
Kwa lengo tu la kujipatia pesa kuongeza kwenye mtaji baada ya kufanya biashara, kuona biashara ninayofanya mtaji wake sijaona faida.
Kwa kuona utumie njia hii.
Ndio afande, naomba unisamehe.
Unasema?
Naomba unisamehe.
Sasa uone kwamba umesumbua ndugu zako, lakini vile vile umesumbua jeshi la polisi kwa sababu kuna muda, pesa, umetutia hasara na vile kudanganya.
Nimewasumbua afande. Ndio afande. Ndio afande.
Uone kwamba ni kitendo kibaya sana hichi.
Ndio afande, naomba msamaha.
Sasa tunakupeleka mahakamani, na hii ili ije kuwa fundisho kwa watu wengine. Tukupeleke mahakamani na vivyo tukusumbue huko mahakamani. Na inawezekana pale tukiweza kuiconvince mahakama basi ufungwe, ili ufundisho kwa watu wengine.
Naomba msamaha wako afande.
Unaleta uchaga hapo.
Hapana afande. Naitwa Prosper Lema, nina miaka 26. Ni Mchaga. Nimefanya kosa hili la kudanganya kwa ajili ya kujipatia fedha kwa ajili ya kuingiza katika mtaji wangu wa biashara ya vileo. Ndio hivyo. Nilikuwa nafanya kosa la udanganyifu wa kujiteka. Hapana.
Umekuta wapi?
Ngudu.
Ulikuwa unalala wapi? Nyumbani kwako?
Hapana. Guest.
Ulikuwa unalala guest?
Ndio.
Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.